Majina, mi naitwa Nicholas Gundi. Mi ni brother wa Mwenda Mbijiwe, security expert who is missing, who has gone missing. The truth ile tuko nayo mpaka saizi, Mwenda Mbijiwe alichukuliwa na serikali na lazima watuambie ukweli. Mwenda Mbijiwe alienda missing on 13th of June 2021. Alikuwa amepiga simu akasema, "Nipigieni kienyeji, I'm coming home." He didn't arrive. Gari yake ilipotelea within Kasarani and I was the first person kureport kumiss kwake. Nikaenda Kasarani police station and two other guys who should have reported earlier, they were wakasamoniwa kuja Kasarani police station. Wakasema hata kuja Kasarani police station, kesi yangu imekuwa dissolved, niende Central police station. Kutoka hapo ikakuwa mzunguko mzunguko mzunguko. The thing is, Mwenda Mbijiwe ni mtu ni gun holder licensed na simu, hata kama ni ukabonyeza hivi una track ka, hata kabonyeza kakua kwa fence unaipata. Why up to now hawezi mtrack through his own phone? And then each and every day kutoka Kasarani, kutoka kwa DCIO headquarter mpaka kwa Mr. Nyaka kwa DCI Nairobi area, Central Police Station, DCIO officer Moria anatuambia tuko na file ya Mwenda hapa, tumefanya briefing. Nobody has ever given us a file to read even a page. As a family we need to know the truth. Sasa mimi natembea hivyo polepole, nitafika kwa DCI headquarters na sitatoka hapo kama sijapata ukweli wa Mwenda bro, brother kwa. Lazima nipate nijue ukweli na nitaambiwa, cause there is another politician in Meru alisema team this young man as much as possible and for the longest time that you can. Walipelekana mpaka kwa DCI Kinoti. Sasa nataka nikumbushe Kinoti, kuna mwanasiasa alikuanga hapa na mambo ya bro. Sasa niambia mambo ya brother, mimi sitaki kujua mambo ya hao wengine about because hakuna kitu ajui na sitatoka huko kama sina report. I think now we need to take a private investigator. We need to tutafuta a lawyer wa crime tujue there are channels that we can follow up. Yeah, kwa sasa serikali mimi haitusaidii kabisa, ni kutuzungusha. I took this one as a challenge, moving towards up mpaka mahali nimefika. A lot of people on the way. It's like a Mwenda Mbijiwe is like a prophet who is not all that much known home. These guys mpaka nimeitwa na wamama kuja, huyu alikuwa customer yangu. They are so supportive. Mpaka maombi tunakaa chini tunaomba and then na continue na safari. So it is for me, hii ni mwili ama light walker, mimi kamili yangu hata pia hii ni ya kuwalk. Sijachoka. Bora tu nifike huko akili zetu zitulie pa pole pole. Yeah, and there's what psychological torture at most has taken over. Mi hata nikiwa na mamu I don't like to discuss a lot of things about Mwenda Mbijiwe tukiwa na mamu because ata tense. Imekuwa psychological torture. Unajua Mwenda Mbijiwe imekuwa kama cloud. Tunangojea kamvua kanyeshe, akanyeshe, ni cloud tu imehang. The truth, kuna there's another factor when it comes to guys. Mwenda Mbijiwe was taken by four police officers na askari fulani mpaka alienda akachukua gari yake police station, Ruiru police station, na haikusemekana kwa nini hiyo gari imetolewa hapo. So Mwenda Mbijiwe is a highly trained person. Kumaanisha hivyo ndio nilikuwa naambia watu Mwenda Mbijiwe alichukuliwa na watu wako highly trained more than him, na kama si more than him, then lazima walikuwa wengi. Alichukuliwa na watu wanne.
Ni aje?
Na huyu thondeka kamera rĩu.
Ni hivyo. Mbona na hiyo missing in action? Hii missing in action.
Ah.
Acha kuinua sana.